Shalom, shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo nataka nikufundishe neno la Mungu la kwa namna gani una uwezo wa kujifanyia tathmini uone wewe ni mtu wa aina gani kwenye ufalme wa mbinguni au ni mtu wa aina gani katika kumtafuta Mungu. Watu wengi wanakesha, watu wengi wanaomba, watu wengi wanafunga, watu wengi wanamweka Mungu karibu, lakini mbali na kumuita na kumweka Mungu karibu, bado maisha yao ya wokovu yanakuwa na mashaka. Ndio maana Yesu mwenyewe alisema kwamba sio kila anayesema Bwana, Bwana, Bwana atauona ufalme wa mbinguni. Hapana. Kwa kumbe kuna kanuni, kuna principle, kuna vigezo ambavyo yafaa ujifanyie tathmini, ujione wewe uko kwenye kundi gani la watu kwenye maandiko matakatifu au kwenye neno la Mungu. Nataka leo soma andiko hili Luka sura ya 8 kuanzia mstari wa 5 mpaka wa 8, alafu tukimaliza ujifanyie tathmini ili kama ni kurekebisha, kupanda viwango, kuingia kwenye wokovu, kumtumikia Mungu, kumwamini Mungu bila mashaka, ili uanze mara moja maisha yako, ndo Mungu aanze kukutendea kila unachokihitaji hapa duniani. Luka sura ya 8 mstari wa 5 mpaka wa 8, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Mkutano mkuu mpanzi, Luka 8 mstari wa 5 mpaka wa 8, nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Mpanzi alitoka kwenda kupanda mbegu zake, naye alipokuwa akizipanda, nyingine zilianguka karibu na njia, zikakanyagwa, ndege wa angani wakazila. Mstari wa 6, nyingine zikaanguka penye mwamba, zilipoanza kumea zikakauka kwa kukosa rutuba. Nyingine zikaanguka kati ya miiba, na miiba ikamea pamoja nazo ikazisonga. 8 na mwisho anasema nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikamea, zikazaa moja 100. Alipokuwa akinena hayo, zikazaa moja kwa 100. Alipokuwa akinena hayo, alipaza sauti akisema, mwenye masikio ya kusikia na asikie. Unaona Yesu akasemaje? Mwenye masikio ya kusema, ya kusikia na asikie. Kwa hiyo kumbe usiposikia ni nini kitatokea? Ina maana unaweza uwe miongoni mwa hayo makundi ambayo sio yenye udongo wa rutuba, na mwisho wa mwisho ndo ije itimie kauli inayosema kwamba sio kila anayetamka neno Bwana, Bwana, Bwana atauona ufalme wa mbinguni. Sasa hapa nataka nikufafanulie alikuwa na maana gani na itakusaidia nini hapa duniani. Mpanzi alitoka kwenda kupanda mbegu zake. Unaona, naye alipokuwa akizipanda, nyingine zilianguka karibu na njia, zikakanyagwa, ndege wa angani wakazila. Unaona, mpanzi ni mtu gani? Unaona, mpanzi ni mtu gani? Mpanzi ni Mungu. Alienda kupanda mbegu zake. Mbegu ni neno la Mungu. Sasa njia ni wale watu walioko njiani, ni wale watu wanaosikiliza neno la Mungu, lakini wakaja wakalinyakua waovu. Labda unashangaa mawazo yanakuwa yako focused. Unashangaa anatoka hapo muda mwingine anaingia kwenye mshauri mwingine, anaweza mpate mtu mshauri, nenda labda ukachukue dawa kwa mganga. Kwa kumbe mpanzi yeye amekuja kupanda, akapanda mbegu, labda ni neno la Mungu linahubiriwa, Neno lenyewe ambaye ni Mungu amelipanda, amepanda ile mbegu ambayo ni neno, limekuja kwako, lakini kumbe likaanguka. Wewe mwenyewe sasa ukawa katikati, ukawa njiani, sehemu ambako iko wazi. Kwa hiyo kumbe likapandwa sehemu ambayo iko wazi, wewe haujawa tayari kulipokea lile neno, kwa hiyo likaliwa, likachukuliwa. Na linaweza lichukuliwa na nani? Labda una mawazo mengi, labda una maumivu mengi, labda una magonjwa mengi, labda Labda unaenda kwa waganga au unatumia nguvu zisizofaa za kimungu. Kwa hiyo ina maana ile mbegu haitoweza kuingia ndani yako na kuleta matokeo yale makubwa. Lakini mstari wa 6 anakuambia nyingine zikaanguka penye mwamba. Ina maana neno la Mungu lingine likaanguka kwenye mwamba, wewe ukakutwa ni mwamba, hauna rutuba. Kama hauna rutuba unategemea ni nini? Ina maana zitakauka au lile neno litaondoka tu kwa sababu hauna rutuba. Hauwezi ukawa na mizizi. Lile neno haliwezi likakaa kwako, litapotea kwa sababu either ya fikra na mawazo, either kwa sababu haujawa serious na kulipokea na kuliamini lile neno, huna imani. Lakini 7 anakwambiaje? Nyingine zikaanguka katika miiba na miiba ikamea pamoja nazo ikazisonga. Kwa hiyo unaweza uchukue neno la Mungu lile, lakini ukuwe nalo. Sasa kwa sababu ya shughuli nyingi za dunia, kwa sababu ya mambo mengi yanayokusonga, unakosa muda wa kutafakari lile neno, wa kuzidi kupitia, kuzidi kulipanda zaidi ndani yako. Kwa hiyo unakuta linazidi kusongwa, kusongwa, kusongwa na shughuli za mali au vitu vya dunia au watu au mawazo yasiyofaa. Kwa mwisho wa mwisho unakuta halizai. Unakuwa ni muumini ambaye unasali kila siku, lakini haupati matokeo ya utumishi wako. Unakuwa ni mtumishi wa Mungu ambaye haupati matokeo ya utumishi wako wa Mungu. Lakini nyingine zikaanguka katika udongo mzuri, zikamea, zikazaa 1 kwa 100. Unaona, kwa kumbe zinazoanguka au neno linaloingia kwenye kichwa cha mtu au kwenye moyo wa mtu ambaye yuko tayari kulichukua, kuliishi na kuanza kulitendea kazi, yani akawa na imani ile, yule ndo anayezaa. Ndio maana maandiko matakatifu yanasemaje? Mwenye imani atakula mboga zote, lakini asiye na imani atakula mboga moja. Na imani ni kuwa na uhakika na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Na imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Unapolisikiliza neno ukaanza kuliishi, utapata matokeo. Ndio maana Yesu akasemaje? Mwenye imani ana uwezo wa kuambia mlima ng'oka na ujitose baharini. Na ukiangalia Petro alipopata imani tu aliweza kutembea juu ya maji, lakini alipokuwa na hofu, shughuli na woga na wasiwasi ukamuingia, mara ghafla akaanza kuzama. Kwa hiyo na mimi nataka leo nikuulize, baada ya neno hili umejifanyia tathmini gani kwenye maisha yako? Wewe ni kundi gani kati ya hao watu ambao wamehubiriwa? Je, wewe ni mtu ambaye ni udongo wenye rutuba? Wewe ni mtu ambaye ni mwamba? Wewe ni mtu ambaye uko sehemu yenye miiba? Wewe ni mtu ambaye uko njia panda, haueleweki, unaenda kwa waganga, yani haufocus kabisa na masuala ya Mungu. Lakini ninachokuasa leo, hebu tumrudie Mungu, kwa sababu Mungu ndo kila kitu, ambaye ataweza kukufanyia chochote, muda wowote, saa yoyote, dakika yoyote, chochote unachokitaka. Na mimi nataka nitamke leo kwa jina la Yesu Kristo, leo unageuka udongo mzuri. Kila neno linalopandwa hata dakika hii litazaa mara 100 kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye huduma, kwenye nguvu ya kumwomba Mungu, kumtumikia Mungu, kumnyenyekea Mungu na kumwabudu Mungu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Na watamkia baraka, ushindi na kibali katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Amen. Shalom, nawapenda sana. Mungu anawapenda kuliko kitu chochote hapa duniani. In Jesus mighty name. Amen. Shalom.